Nikukaribishe tena Rabaone, na leo tunaenda kufungua mzigo wetu mwingine mpya huu hapa, na hii ni mashine yetu ya kukausha chakula au kukausha matunda. Unajua sisi tunazalisha sana vitu ambavyo ni vitu vya asili, kwa hiyo lazima tuwe tunakuwa na vitu kabisa malighafi ambayo ni malighafi asilia kabisa. Ndio maana ya sisi kutafuta mashine hii hapa ili tuwe tunazalisha kitu cha asili kabisa. Kwa hiyo nitaufungua ili tukaone nini kilichopo ndani. Okay. Baada ya kufungua kwa tuone nini kilichopo ndani. Wamepaki vizuri ndani, kuna box lingine. So, tufungue box lingine pia. Huu hapa ndo mzigo wetu kama unavyouona, na naufungua kabisa. So, kama unavyouona kuna hii hapa kitabu cha kusoma cha kujua kilichoandikwa humu. Bahati mbaya kimeandikwa kwa Kichina hiki. Kitabu kizima kimeandikwa kwa Kichina. Na mashine yetu hii hapa ina tray. Hizi tray ni za plastic kama unavyoona. Hizi tray ni za plastic. 1, 2, 3, 4, 5. Ina tray 5 na base yake, ambayo hii hapa ndiyo base au mashine yenyewe, au tunaweza kusema engine. Hii ndo engine ya mashine yetu. So kama unavyoiona engine yetu ni hii hapa. Hii ndo engine au ni mashine yetu kabisa, ambapo mashine hii humu ina valve. Nikiongea valve, ina valve, sorry. Nikiongea valve ni matundu ambayo yapo humu. Haya matundu ndio yanatoa nini? Yanatoa moto au mfuke, sio moto, yanatoa lile joto la kukausha kitu chochote. Unaweza kukausha yani kitu chochote, ndizi, unaweza kukausha parachichi, unaweza kukausha nyama, unaweza kukausha matango, unaweza kukausha nanasi, yani unakausha kitu chochote kile, hata mimea. Ukitaka ukaushe mimea, labda ukaushe mizizi ya mti fulani, unaweza kukausha kwa kutumia mashine hii hapa. Ni mashine nzuri sana kwa yeyote ambaye anazalisha bidhaa za asili, ambaye anataka kila kitu kiwepo cha asili kabisa. Na inawezekana wengi wasio na uwezo labda wa kuiagiza, lakini sisi hii ndo kazi yetu ya kuzalisha vitu asilia. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuwa tunazalisha sisi na tunafungasha vizuri, alafu baadaye tunakuwa tunawauzia watu. Kwa hiyo hata msisumbuke, tunaweza tukafanya hivyo na tutafanya hivyo ili tuokoe wengine ambao hawataweza gharama ya kifaa hiki hapa. Kwa kwetu sisi tulikuwa tunafanya sisi, alafu nyie mnanunua. Nadhani kama unavyoona ndivyo ilivyo. So hizi mashine ziko za aina mbili, sawa? Ipo ambayo ni ngoja niangalie hapa haraka haraka hapa, kama itakuwepo humu. Oh, ya ipo. Sema imeandikwa Kichina ndo bahati mbaya. So kama unavyoona aina mbili zilivyo. Hii hapa, sawa? Hii hapa na hii hapa. Hii hapa na hii hapa. Ambapo hii hapa inatumia touch. Inatumia nini? Kugusa hapa inakuwa ya kutouch. Unagusa kwa kutouch, na hii hapa inatumia ile wanaita knob, ambayo ndo hii tulionayo ambayo tuna unbox leo. So kwa hiyo ipo SX 770A na SX A01. A01 ndo hii hapa, na 770A ndo hiyo nyingine ambayo inatumia hapa, una touch. Kwa hiyo hii ya kwetu sisi unatumia knob, ambapo hii hapa ni on off, ambao ni kuwasha na kuzima. Kuna knob hii hapa, tap, imekilia cap ijue inawasha. Sasa huu sasa ndio moto ambao tutakaotumia sisi. Umeme, sorry, moto ambao tutakaotumia sisi, ambapo unaanzia centigrade ya 30 na ngapi? 35, 40, 50, 45, 50, 55, 60, 65 hadi 70. Ni wewe tu kuangalia nini unachokitengeneza. Mfano ambacho unaona ni kirahisi ambacho hakiwezi kutumia moto mkali sana, kwa hiyo unaweza tu ukaweka hata kwenye moto wa 35, unaweza ukaweka kwenye moto wa 40, wa 45, moto wa 50. Ni kitu ambacho unakikausha kwa muda huo. Mfano labda unaweza ukakausha samaki. Wale ambao wanataka kutengeneza lishe ya watoto wanasema samaki ni nzuri sana kwenye lishe ya mtoto. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza nini? Unaweza ukatengeneza lishe kwa kukausha samaki. Zile samaki ukaenda ukazisaga zikakupa unga mzuri sana wa lishe. Na tray zetu ni kama kawaida tu. Yaani hazina nani kubwa sana ya kusema eti sijui inatumia nini na nini, hapana. Tray zetu ndo kama hii hapa. Unapanga ya kwanza, unaweka vitu vyako, sawa? Unaweka matunda yako kama ni matunda gani, unaweka humu ndani. Ukishajaza hii, unachukua unaweka tray nyingine ya pili. Sawa? Hii nyingine pia unajaza nini? Unajaza matunda ambayo utakao kuwa unaweka. Sasa mfano sasa unaweza kuwa unaweka hapa chini parachichi, hapa juu nanasi, hapa inachofuata hapa unaweka labda nyanya, inachofuata hapa unaweka labda apple, wale ambao wanataka kutengeneza apple cider, zile apple cider vinegar. Ni wewe unaona kama huwezi kutumia tray zote, utatumia labda tray mbili au tatu, basi unachukua na mfuniko wako unafunika kwa juu. Kama utatumia tray tatu kama hivi, mbili kama hizi, unafunika na mfuniko hapa juu. Kwa hiyo unakuwa tayari unatumia hizi tray, hizi zinakuwa zipo chini zimebaki, ambapo ukiwa na matunda mengi unachukua unajaza tray zingine ambazo zimebaki, sawa? Unajaza tray zingine ambazo zimebaki kama hivi, pia unafunika. Ni kifaa kizuri sana kwa wale ambao wanatengeneza bidhaa za asili kama sisi, ambapo tunataka kila kitu kiwe cha asili. Kwa hiyo kifaa hiki ni kizuri sana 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 kwa wajasiriamali ambao wanatengeneza bidhaa za asili. Unapo promote bidhaa yako kwamba ni ya asili, basi unatakiwa kuwe na kitu asili kabisa kama unavyosema kwamba ni asili. Mfano tunavyofanyaga sisi, tukikwambia kwamba hii lotion ya kitu fulani, basi jua ni ya kitu fulani. Kwa hiyo sasa hii itatusaidia sasa, tukikwambia bwana, humu ndani tumeweka unga wa samaki, basi jua kweli kuna unga wa samaki. Tukikwambia bwana, humu ndani tumeweka kitu fulani, basi jua ni hicho kitu fulani ndicho kilichowekwa humo ndani. Ndio maana halisi ya kuwa na mashine hii hapa, mashine ndogo ya umeme ambayo inatumia umeme na inakausha matunda, chakula, inakausha vitu vingi vingi sana mashine hii hapa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atakayehitaji anaweza akawasiliana na sisi kwenye namba zetu zinazopita kila mara hapo kwenye screen. Unawasiliana na sisi, tunajua jinsi ya wewe kuipata hii mashine. Na au kama unaona mashine itakuwa ni bei kubwa sana, basi sisi wenyewe tutakuwa tunafanya mchakato wa kuzalisha, labda mfano tunazalisha unga wa tunda fulani, mfano unga wa ndizi mbivu, mfano unga wa tuseme wa unga wa embe, labda unga wa limao au ndimu au unga wa, yani vitu vyovyote tunaweza kuwa tunazalisha, na tutakuwa tunazalisha ili kuwa tunagawana au tunakuwa tunawauzia wengine ambao hawatoweza kununua mashine hii hapa. Nikushukuru tu kuwa na mimi, na tulitaka tu unbox mashine hii hapa kwa leo, uione mashine ndogo ya kukaushia chakula. Mashine hizi kama nilivyokuambia zipo za aina mbili tofauti na zipo pia nyingi za ukubwa tofauti tofauti. Mimi nimeona ninunue hii hapa ya tray 5, lakini zipo zingine tray 10, zipo nyingine kubwa kabisa zaidi ya hii hapa, inategemea na uwezo wako wa kifedha. Kwa hiyo ndiyo hali kama hiyo hapo. Karibu sana Rabaone, tukutane video zingine zinazofuata za mafunzo zaidi.